Wakambini mimi siwezi kusema kuwa nawafahamu au siwafahamu. Wanaonekana na mimi hapa naona kama ni wawili.
Nani na nani?
Mimi siwezi kuwataja. Nenda YouTube afu utaangalia mwenyewe utasema hivi ni nani?
Yeah.
Nani aliyemuiga Jackie na nani anamuiga Jackie utawaona. Kwanza Dogo kweli ana kopi, lakini pia ana vitu ashajiongeza. Unajua mtu unaweza ukakopi mtu lazima ujiongeze kwa namna nyingine.
Na mwingine.
Dogo ana vitu vingi alivyojiongeza tofauti na nilivyo navyo mimi.
Yeah.
Na hadi mpaka ifikie mimi kufanya naye kazi, na maana kwanza kuna vigezo kadhaa ishavitimiza. Ya, maana mara ya kwanza nikataaga kufanya naye, ya pili nikakataa, lakini ya tatu nilivyomwangalia nasema akisema hivyo anakosea, maana yeye huyu nilianza kumfunza serious mimi.
Yeah.
Elocho mpaka amejua kuigiza serious ni mimi ndo nimemfundisha.
Yeah.
Kwa hiyo sikuanza naye kwenye comedian, mimi nilianza naye kwenye serious.
Serious.
Nilianza kumfundisha hisia zote.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Jana yako iliendaje na leo umeamkaje? Hii hapa ni Sadi TV online. Mimi naitwa Topaz Jiara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera Director M. Upande wa kushoto nipo na Jackson wa Kizazi Kipya. Nataka nipige naye mastori asubuhi ya leo. Nataka kufahamu vipi kuhusiana na movie ambayo umeitoa ambayo ni Ilongwe ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya Gatuso Anyanga. Na tumeona Kausha Damu pia imefanyika kwa kitofauti sana na watu tulikuwa tunategemea style ya Jackson wa Kizazi Kipya na sasa hivi inaweza kuwa na tofauti sana. Mimi naitwa Topaz Jiara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera ni Director M. Zidi kuwekeza muda wako kwa Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Tuone duniani chao. Umeamkaje brother?
Salama, karibuni.
Asante sana. Nimeona vitu vingi sana ndani mwako, ni vya nini?
Viti.
Yeah.
Hivi viti ni vya banda ambalo ni banda la Njoo Tucheke.
Yeah. Nikirudi nyuma sasa hivi kama mwezi mmoja au miezi miwili uliniambia kuwa kuna banda ambalo utaleta ambao ni Njoo Tucheke, utafanya makomedian wote na waigizaji wote wa nyumbani, lakini sasa hivi muda umeenda sana.
Ya ni kweli banda tushalikamilisha, viti ndo kama hivyo unavyoona, yani maandalizi yote yashakamilika.
Yeah.
Lakini tu shida ni kwamba hatujaruhusiwa. Unajua tupo kwenye nchi za watu, alafu ukilinganisha sisi ni wakimbizi. Kwa hiyo tulihitaji kuwa na ruhusa ya kuanza kufanya hayo matukio yetu. Kwa hiyo bado hatujaruhusiwa. Tukiruhusiwa tu basi tutaanza activity zetu.
Yeah. Ikitokea wamekataa mtafanyeje?
Ikitokea wamekataa basi tutatafuta njia mbadala nyingine.
Yeah. Na maandalizi tayari, kila kitu kishakuwa tayari.
Tunajua cha kufanya, tunaingia plan B.
Unaingia plan B. Au sio? Ushaongea na ndugu zako wote labda waigizaji na comedian ama bado?
Wote wanalifahamu hilo na nishaongea nao, hakuna asiyejua taarifa.
Yeah. Au sio? Asubuhi leo umeamkaje kwa familia ya Jackson wa Kizazi Kipya na Jackson pia mwenyewe?
Kwanza tunamshukuru Mungu, maana ni tabia yetu kila asubuhi tukiamka tunamshukuru Mungu, lakini pia tukilala tunamshukuru Mungu.
Yeah. Au sio? Nimefika nyumbani sijamuona Shemu, ameenda wapi?
Shemeji yako nimemtuma, ametoka kidogo.
Ametoka nje ya kambi ama amefika sokoni tu?
Yeah, nje ya kambi kaenda sokoni.
Oh, nje ya kambi kaenda sokoni. Au sio? Wacha kwanza niingie kwenye mada ambayo umenileta. Au sio? Nikupe hongera kwanza kwa movie ambayo umeitoa sasa hivi ambayo ni Kausha Damu.
Ya, asante sana.
Yeah.
Nashukuru.
Yeah. Vipi nasemaje kwa jijini YouTube?
Mi namshukuru Mungu kiukweli, iko vizuri na watu wameipokea kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Au sio? Sasa hivi unaonaje labda utofauti wa Jackson Kizazi Kipya wa zamani na sasa hivi?
Utofauti ni mwingi, najua Jackie anakuwa. Kwanza sio kama tena mtoto alivyokuwa mwanzoni.
Yeah.
Kisulasula kile cha utoto kidogo kimetoka. Sasa hivi ule uzee umeshaanza kuja. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia kwenye upande wa sanaa Jackie amebadilika sana. Hadi mashabiki wengine wanasema mbona anaongea kama si yeye? Hapana, ni yeye, lakini kuna vitu, kuna material fulani ameongezeka kwenye sanaa.
Au sio? Na mimi nataka nigusie hapo hapo kwa uongeaji. Maana mimi nimefuatilia sana Kausha Damu. Ya nimeona sana sehemu ya kwanza nimefuatilia sana. Nikaja kuona uongeaji una tofauti sana. Ya na kuna kauli ambazo labda Jackie amekuja nazo bado mpya. Unaona?
Ya, ni kweli, unajua tunajifunza kupitia wengine na pia ni lazima tufanye kitu ambacho kiko kwa wakati, lakini pia siwezi nikawa Jackie yule yule ambaye wanaomfahamu, hapana. Wakati mwingine inahitaji mabadiliko. Jackie wa zamani alikuwa akiweka ndevu, akizibandika ndevu bandia, lakini sasa hivi anazo.
Kwa hiyo haina haja ya kuwa tena kuweka zile ndevu za bandia bandia.
Yeah.
Hazina umuhimu kwa sababu sasa hivi ndevu zipo na ndo tulikuwa tunazitafuta, yani tuseme ndo target yetu. Kwa hiyo hiyo moja kwanza ni mabadiliko yaliyopo. Kwa hiyo haina haja ya kuwa tena tunalindikiza ndevu zingine wakati zishakuwa, Mungu amebless.
Ndevu au sio? Na pia uzee nini umeanza kuonekana.
Kawaida umeona ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo uhalisia kidogo umeanza kuja kama Jackie. Kwa hiyo sasa kwa uongeaji lazima kuwa tofauti, maana yani niweze kusema mwalimu ana staili nyingi sana ambazo anaweza akazifanya, lakini naamini kwa staili hizi ambazo zingine nimekuja nazo kutajitokeza majaki wengine tena ambao wataichukua tena. Kama mwalimu utatafuta staili nyingine na kuja nayo. Kwa hiyo vitu kama
Kuna vitu kama unataka kuviingiza ndani. Umesema kuwa mwalimu ana staili nyingi. Ya lazima abadilike ili wanafunzi wachukue staili yake ya zamani. Na ukasema kuwa alivyobadilika labda kuna wengine wanafunzi ambao watakuja kuchukua staili kama ile nyingine. Au wanafunzi ni akina nani?
wewe usichokielewa ni kipi? Wanafunzi ni wengi sana, nafikiri wengine pia wanawafahamu.
Yeah. Yeah, kama akina nani?
Mimi siwezi kumtaja mtu maana ni wengi sana. Kongo hapo wapo wengi, kambini pia hapa Nyarugusu wapo, na sio tu Nyarugusu, kambi nyingi.
Hapa kambini wapo. Yeah.
Najua hata Kenya yupo mwingine, Malawi kuna mwingine, na Msumbiji huko kuna mwingine pia.
Yeah. Mbona kama wengi sana?
Ni wengi, ni wengi mno. Kwa hiyo wote hawa wanafunzi lazima tuwaachie huko, si tuingie huko, ili tuwavute wengine huko.
Au sio? Kwa vitu wengine. Au sio? Labda wakambini unawafahamu kama wangapi? Maana mimi siwafahamu wa kambini.
Wakambini mimi siwezi kusema kuwa nawafahamu au siwafahamu. Wanaonekana na mimi hapa naona kama ni wawili.
Nani na nani?
Mimi siwezi kuwataja. Nenda YouTube afu utaangalia mwenyewe utasema hivi ni nani?
Yeah.
Nani aliyemuiga Jackie na nani anamuiga Jackie, utawaona.
Sema tu kuongea kuna ugumu sana, na kwa nini labda hutaki kuwaongea?
Sasa naongea ili iweje? Mimi nishasema kuna wanafunzi ambao labda wamechukua style, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunahama kwenye style nyingine ili mradi wao wakale ugali huko, si tunahamia huko.
Yeah. Lakini kama nahisi kama Gatuso Anyaga na Ichiba Samaki ndo wanachukua style ya Jackie ya zamani.
Kumbe unawafahamu.
Yeah. Ndo hao.
Mimi sijui kwa kuwa umewataja wewe.
Kwa hiyo unaogopa kuwataja.
Sio kwamba naogopa, hapana. Bali wewe ndio unawajua zaidi kuliko mimi.
Yeah. Oh. Au sio? Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa ufuatilie movie zao nini?
Mara nyingi nafuatilia mtu mmoja tu, Gatuso.
Nani? Gatuso. Kwa nini labda usimfuatilie Chiba?
Mimi sijawahi kuona anachofanya.
Hujawahi kuona anachofanya. Mbona ana kazi nyingi sana jijini YouTube.
Sijawahi kuziona. Mimi naendelea kumfuatilia yule ninayemuona na anayepambana zaidi.
Yeah. Au sio? Yeah, nikupe kwanza hongera kwa kufanya movie na tuseme na mwanafunzi wako Anyanga, ama mtu ambaye unamfuatilia sana.
Ni kweli, asante kwa hayo.
Yeah, au sio? Kwenye movie kama na ile ambayo ni Ilongwe, kuna vitu ambavyo nimeviona ni vya kitofauti. Au sio? Ukiwemo labda uongeaji ule ule wa Jackson na Kizazi Kipya, style ya na idea. Ya, kwa maana tunamzoea Jackson na Kizazi Kipya ni mtu ambaye labda anafanya serious na comedy kama sijakosea. Lakini kwenye movie kama ile nimeona kuwa serious ipo sana kushindia comedy. Yeah, hiyo inafuatana na nini?
Nitaka kumpa dogo chance ili akabutue kwa sababu movie ni ya kwake. Unajua unaposhirikishwa alafu kidogo kama tulikuwa watu ambao tunaendana na sekta, alafu sikutaka sana kupendelea mi kuingiza sekta yangu zaidi sana, maana ningemshusha zaidi wakati movie ni ya kwake.
Tumeendana sana. Yeah.
Kwa hiyo bora mimi nijiregeze ili dogo ainuke. Kwa hiyo hizo ni miundombinu tu za sanaa. Unaweza ukatumia hizo inawezekana, au siitumie hizo inawezekana.
Yeah.
Maana mimi ningeitumia miundombinu yangu zaidi, yani ingekuwa shida kwa upande wake. Kwa hiyo kidogo watu wangenini, kwa wakati yeye ni mtu ambaye anataka ainuke.
Au sio umefanya kwa umejitoa kwenye uhalisia yako kwa sababu umpe dogo chance ili afanye bora zaidi yako.
Huo ndo ualimu sasa.
Kwa mwalimu huwezi kuonekana bora kwa mwanafunzi.
Ni ngumu, lakini lazima ubora uwepo, huwezi ukakosa, kwa sababu sema ni vile tu nyie hamjui sana masuala ya comedy na sanaa iko vipi. Ukiangalia mle utaelewa mambo mengi sana. Hapo ndo utagundua walimu uko sehemu gani.
Ukiangalia tu mle utajua walimu uko wapi. Maana kwenye ile movie ukiangalia vizuri, Dogo kidogo yeye alikuwa na nini inaitwa, yani ile shosho.
Yeah. Sure.
Alikuwa na zile shosho. Sasa zile shosho zilikuwa kama za yani anatafuta nguvu fulani, yani anatafuta
Onekani kama najua hivi zaidi ya.
umeona eh? Sasa ule ushosho mimi nikaja na staili ya kumtuliza, yani kutulia.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo utaelewa kwamba movie ilikuwa vipi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetulia kwenye movie, yani nimerelax. Lakini Dogo yeye alikuwa na emotion kwenye movie, alikuwa na pressure kubwa.
Idea ya Ilongwe ilitoka kwa nani labda?
Hiyo ni ya kwake kabisa.
Yeah. Alivyoleta labda mbele zako, ulijaji staili gani ama uliongeza vitu gani? Maana lazima ujaji kama mwalimu.
Ya, ni kweli lazima ukiwa location lazima hutokosa kale ka kuchangia ka idea, lazima iwe hivi. Mimi sijaweka mchango mwingi sana kwenye kazi ile.
Yeah.
Maana story iliandaliwa, yeye ndo mwandaji wa story.
Yeah.
Aliandaa story yake yeye, script zake yeye. Na baada ya kumaliza mimi ni mshiriki tu. Nimeshirikishwa tu. Kwa hiyo sikuwa na mambo mengi hapana.
Yeah.
Mimi ni mshiriki tu, sikuwa na lolote.
Au sio? Nikiangalia kwenye comment za watu, labda kipindi wa kizazi kipya anaingia kambini, maana uliingia mfumo wa Nyagoman kipindi, maana Nyagoman ndo amekukopi kipindi ulivyoingia kambini.
Yeah.
Kama Nyagoman alivyoenda WCB kufanya interview akarudi akaingia kwa mfumo wako ambao uliingia nao wewe nao. Yeah, nataka nifahamu kuwa kipindi mpo shooting na ukiangalia comment za watu wanasema kuwa Gatuso Anyanga huwaga anamkopi Jackson wa kizazi kipya. Nataka nifahamu kuwa vipi, umeonaje labda mkiwa shooting uliona kuwa Dogo ananikopi mimi kweli ama ana mambo yake mengine?
Kwanza Dogo kweli ana kopi, lakini pia ana vitu ashajiongeza. Unajua mtu unaweza ukakopi mtu, lazima ujiongeze kwa namna nyingine.
Na mengine.
Dogo ana vitu vingi alivyojiongeza tofauti na nilivyo navyo mimi.
Yeah.
Kiukweli hapo nisiwe mnafiki, mtu sema ukweli.
Yeah.
Dogo kuna mambo mengi sana amejiongeza ambayo hata mimi sina. Mimi sina. Kama hii michezo ya kuanguka anguka hii, na mimi sina hiyo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini Dogo anaiweza sana hiyo. Dogo anaweza akaanguka hata mara 5 kwenye sini moja tu.
Yeah.
Ni tip, hey, tip. Sasa hivyo vitu mimi hivyo sina.
Yeah.
Alafu anavyodondoka kabisa utafikiri huyu mtu anaumia huyu.
Anaumia.
Kumbe ni staili zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kaongeza tofauti. Japo anaweza akawa ndio ameiga, lakini kuna vitu na yeye kaweka sasa ambavyo mimi sina.
Au sio?
Sina kabisa na siwezi kufanya vile. Hiyo ni karakta yake yeye kama yeye na anaiweza yeye.
Yeah. Una kipi labda cha kumwambia Dogo kwa akili yake labda kujiongeza?
Kwanza hongera, anaendelea kupambana na hadi mpaka ifikie mimi kufanya naye kazi, na maana kwanza kuna vigezo kadhaa ishavitimiza. Ya maana mara ya kwanza nikataaga kufanya naye, ya pili nikakataa, lakini ya tatu nilivyomwangalia nasema kwa vizuri kinaweza kikafanya kazi. Nimpe hongera, lakini pia nimwambie atulie kwenye movie. Hatakiwi
Kuna pupa ya uongeaji.
kuwa na pressure sana ya ile pupa ongeaji, anatakiwa awe slow slow by slow, yani maneno yake yasikike. Kuna wakati mwingine Dogo maneno huwezi ukayasikia sawa. Maana ana ile amsha sana, lakini akitulia movie, akitulia vizuri, Dogo ni mchekeshaji mzuri.
Au sio? Mojawapo wa teke ambao niliona kuwa kila mtu alitaka kuonyesha kipaji chake, kujionyesha kuwa yeye anajua zaidi ya mwenzake. Kuna teke ambayo labda uliingia ukamkuta yani mwanao alipeleka maji kwa mwanae wa kiume, alafu wewe ukaingia ukakuta ndoo yako ipo pale pale nyumbani kwao. Unaona? Ukawa unaongea. Dogo alivyotoka nje, labda tusitumie kauli ya Dogo maana watu wengine hawaelewi. Gatuso Anyanga labda alivyotoka nje akawa anasema kuwa hii ndoo hapa ameitoa kwa shangazi. Mtoto wake anasema kuwa baba alinunua. Dogo uongeaji wake alikuwa anaongea kama anakufokea. Wewe ulikuwa unaongea kama unasisitiza. Ya, ile ni, watu wengi niliona kama watu wengi waliona kuwa kwamba kila mtu anataka aonyeshe kuwa kama mimi ni mkubwa zaidi ya mwingine. Yeah.
Kwa ile ukiangalia vizuri kwanza mwanzoni kabisa pale alikuwa haamini, alicheza kama haamini, sema tu ni vile ufuatiliaji ni mdogo, lakini ukifuatilia vizuri na ndo sababu hii banda letu hili.
Yeah.
Banda la yani tufuatilie fuatilie vitu kama hivyo, umeona?
Yeah.
Ukiangalia ufuatiliaji mzuri pale utakuta Dogo kidogo alikuwa kama na sintofahamu, afu alikuwa naniangalia, yani alikuwa anaangalia aone ni kipi ambacho mimi nafanya, yani kuna vitu alikuwa anatafuta kwangu avione.
Yeah.
Lakini nitaka kuamsha kidogo, baadaye Nikatulia, nitaka kumuonesha kidogo tu, baadaye nikatulia.
Yeah. Yeah.
Nikampa tena chance kidogo, we pambana. Kwa hiyo kwenye kuigiza, kwenye kuigiza kuna kuaga kama uchezaji wa mpira hivi.
Yeah.
Unajua kuna Messi, kuna sijui Ronaldo, kuna nini.
Ronaldo.
Kwa hiyo kuna wale ambao unaweza kumpa mwenzio pasi ili afunge.
Yeah.
Kuna kufunga pia kwenye uigizaji. Yaani mtu unaweza ukawa unacheza na, unaona kama hao tunaochezaga nao sisi.
Yeah.
Wale ndo watu sisi wanaotupaga sisi mpira ili tupige nini? Goli.
God.
Sasa huwezi ukapiga goli una mtu huo wa kukupa pasi. Kwa hiyo lazima upigwe pasi ili upige goli.
Yeah.
Kwa hiyo pale tulivyocheza mimi nilitaka niwe mfungaji, lakini nikajirudisha tena nitaenda kukosea. Acha nimpe dogo yeye awe mfungaji.
Yeah.
Kwa hiyo nikampa tena pasi aendelee.
Baada hapo ndo maana akatoka nje ukabidi
Nikatoka niondoke yaishe, yeye abakie sasa na tamba. Alafu baadaye baada ya hapo ndo nikajikosoa nikaona nilitaka kupanda, na hiyo ndo ilikuwa sini ya kwanza kabisa mimi na yeye kukutana. Kwa hiyo nilitaka kupanda, nilitaka kupaniki sana. Nikajirudisha, nikaona hapana, nikipaniki sana, nikitumia nguvu nyingi dogo nitamnani wakati movie ni ya kwake.
Utamshusha.
Kwa hiyo ngoja mimi nifanyaje? Nirudi. Kwa hiyo ikabidi mimi nirudi ili dogo apambane.
Mara ya kwanza uliongea kwa pale le ebo ibi, uliongea sauti kama ya kupanda. Baada hapo sauti ya pili ukasema huo ni wizi, ikawa kama ni kwa chini. Kwa hiyo ndo maana umesema kwa kwamba ya kwanza uliona kwanza upande afu ndo ukashuka.
Hiyo ni baada ya kujigundua, kuona nakoelekea kidogo kama naenda kumzima dogo au yani siwezi kusema kumzima, naweza kusema naenda kuwa mimi mfungaji wakati sio sekta yangu, yani sio sehemu yangu.
Na itakiwe ufunge.
Na sitakiwi kufunga, natakiwa afunge dogo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna miundombinu kwenye sanaa inatumiwagwa ambayo si kila ambaye anaweza kujua, haswa kwa swala la comedy. Yeah. Na ndio maana hata tukiwa tunacheza mimi na Kaluta, mara nyingi tulikuwa tunaachiana.
Yeah.
Nikiona huyu anataka kupiga bao, mimi najua cha kufanya na mtwangia.
Yeah.
Yeye kule anapiga kitu.
Anamalizia.
Ndio hilo unasikiaga watu wanacheka, wanafurahi. Hata kwenye performance live hiyo ipo sana.
Yeah.
Hamwezi mkacheza nyie wote wafungaji.
Yeah.
Kufunga kwetu sisi ni nini? Ni ile watu kusikia neno nzuri ambayo itafanyaje? Iwachekeshe, inawafurahisha. Hiyo ndo goli ambayo sisi tunafungaga kwenye sanaa.
Oh. Au sio?
Sasa hiyo miundombinu wachache wanaojua, kwa sababu wanajua sana wale madirector wanaweza kuelewa hii inayomaanisha.
Madirect. Wakiwemo kama Elimika nini wale ambao wanajua kudirect movie.
Elimika, Elimika. Yeah, Eli. Yeah.
Eli. Kwa hiyo kuna Eli na kuna Elimika.
Ndiyo, kuna Eli na kuna Elimika.
Mbona kwenye movie zenu waga naona sana kuna Elimika?
Wakati mwingine kuna Eli.
Kuna Eli.
Eli ndo alianza sana kushuti kabla ya Elimika. Kwa hiyo Eli ni mkubwa kikazi kuliko Elimika. Kwa hiyo alianza Eli ndo akaja Elimika.
Oh.
Kwa hiyo wote wawili huwa tunafanya nao kazi. Kuna muda tunafanya, yani nyie hammalizii, mnaangalia tu ile Eli mnaona ni Elimika huyu. Kuna Eli na kuna Elimika.
Oh. Au sio?
Ni watu wawili tofauti.
Nyuma kidogo umesema kwamba mara ya kwanza dogo alikuomba kazi ambaye ni Gatuso Anyanga, alikuomba kazi ukamkatalia, mara pili ukamkatalia, ya tatu ukamkubalia kwa sababu kuna vigezo mojawapo ambao labda alikuwa amevifanikisha. Ni vigezo gani labda hivi?
Mmoja kati ya kigezo alichofanikiwa kabisa na alichonifanya mimi nikawa na msukumo wa kufanya naye kazi ni kuizima jina yangu kwake. Yani kuitoa jina yangu, maana mwanzoni ilikuwa nampa taabu sana. Alikuwa anaitwa Jackson, kila akivalia yale mabwanda yale, akipiga makeup kama mimi, hata akipita barabarani watu wanamuita Jackson. Sasa alipambana na kuifuta hiyo jina na kuiweka Katuso. Hiyo ni moja kati ya kigezo alichokifanya na kikanifanya mimi kuona huyu sasa ni chuma. Kakaa vizuri.
Oh.
Kwa hiyo vile mwanzoni yeye alikuwa anakuja, babu, nafanyaje ili watu wasiwe wananiita wewe? Namwambia wewe pambana tu. Yaani jibu yangu kwake ilikuwa ni pambana.
Yeah.
Na kweli kapambana kweli mpaka amewezesha kufuta ile jina yangu, leo anaitwa Katuso.
That
Lakini mwanzoni alikuwa anaitwa Jackie.
Jackson.
Hata Kongo kipindi alipoendaga kule waliwahi kumuita hivyo. Hii Jackson, Jackson. Sasa hicho kitu kilikuwa kinamsumbua.
Kwa hiyo alivyomaliza hicho tu nikasema huyu sasa amekuwa. Lakini tuachane na hilo, pia kuna kigezo kingine, ni vingi. Kigezo kingine ambacho alifanya kazi ikawa trending hapa.
Yeah.
Hiyo nayo pia ili ni kingine kigezo maala.
That's good.
Hiyo nayo kidogo ni kigezo cha kusema huyu amekidhi vigezo vya kufanya naye kazi.
Oho.
Kwa hiyo ukafanya kitu kama hicho, ina maana kapambana kwa vitu viwili, lakini pia kuna vingine.
Sio. Ilikuwa ni jana tulifanya exclusive interview na Elocho. Msanii ambaye anafanya series. Yeah, mwigizaji ambaye anafanya series. Kuna mojawapo wa swali ambalo tulimuuliza akasema kuwa Jacksoony wa kizazi kipya hawezi kufanya series, yeye ni comedian. Nataka kwanza swala kama hilo ulijaji, kweli Jacksoony hawezi kufanya series, ni comedian ama vipi?
Akisema hivyo anakosea, maana yeye huyu nilianza kumfunza serious mimi.
Yeah.
Elocho mpaka amejua kuigiza serious ni mimi ndo nimemfundisha.
Yeah.
Kwa hiyo sikuanza naye kwenye comedian, mimi nilianza naye kwenye serious.
Serious.
Nilianza kumfundisha hisia zote. Nilimfundisha baadhi ya vitu ambavyo hata hakuna wengine washawahi kufundishwa ule Elocho.
Yeah.
Mimi nilimfundisha ishara zote za kibubu kwenye sanaa na kuijua sanaa inaongeleka na sini zinatoka kwa alama za vidole. Kwa hiyo nilikuwa director mkubwa sana hicho kipindi ambacho mimi nilikuwa sijui hata kama nitakuja kuwa comedian.
Yeah.
Na nilikuwa si act, yani si chezi, nilikuwa tu nyuma ya kamera siku zote nikiongoza movie.
Yeah.
Niliwafundisha, niliwanoa vizuri sana, walikuwa vijana takriban kama 7 hivi.
Yeah.
Kasimama yeye, kasimama na vijana wengine ambao wako Malawi, wamesimama wengine ambao wako Kenya na mwingine ambaye yupo South Africa. Wapo kama 5 hivyo waliosimama vizuri kidete hadi sasa hivi wanafanya kazi ya sanaa. Hao walikuwa wanafunzi wangu bado wadogo sana. Walikuwa kama wako kwenye shule la msingi la primary.
Yeah, private.
Huyo Elocho. Na sasa akisema mimi siwezi serious anakosea, maana mimi nimemfundisha yeye serious hadi akaijua. Labda aseme ile ni shai kiti comedy imeniingia sana ya labda. Lakini hata comedy niingie kiasi gani, mimi siwezi nikasahau kuigiza serious.
Jesus.
Maana hiyo ndo nilianza kuwanoa wanafunzi huko.
Yeah. House.
Kuna vingi anavifahamu sana ule kuhusu mimi na kuhusu uongozi wangu wa movie.
Yeah.
Anajua.
Muda sana nisichukue maana muda si rafiki. Vipi kuhusu Kausha Damu, sehemu ya pili itakuwa out lini?
Kausha Damu sehemu ya pili nafikiria itoke kesho.
Yeah.
Inaweza ikatoka kesho. Ina maana Jumapili. Hivyo niombe tu watu waweze kukaa makini kwa ajili ya kuipokea.
Yeah.
Na Kausha Damu namba 2 naona kidogo ni ya moto sana.
Asante sana kwa muda.
Karibuni tena.
Nimependa sana.
Pamoja.
Au sio? Bana, nilikuwa na Jackson na kizazi kipya, nipiga naye mastori mojawapo ambavyo vimenileta nimepata majibu yake. Au sio? Nyuma kamera ni Director M. Zidi kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili zidi kupata update kila itwayo leo. Tuonane duniani, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.